Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hebu acheni kelele, wewe, acheni kelele, na rekodi darasa huko. Assalamu alaikum wabarakatuh Sheikh. Kwema Sheikh. Baada ya jioni mmeshindaje? Nawajia na zawadi nyingine hii ya siri ya nguvu zilizopo kushotoni kwako. Siri ya nguvu zilizopo kushotoni kwako. Mwanadamu ana nguvu. Miili yetu hii ina umeme, miili yetu ina siri ya umeme, inaitwa energy. Kwa hiyo na nguvu kubwa inaweza kupambana na viumbe wa ulimwengu wasioonekana ipo kushotoni. Nguvu yako kubwa wewe, energy yako ipo sana upande wa kushotoni huko. Huko ndio mtambo, ndio ni jikoni inakozalishwa nguvu yako wewe. Sasa nguvu yako hii kwa nini kushotoni? Tuangalie mifano ifuatayo. Vitabu vya dini vinasema, hasa kuna Qur'an nafikiri na sijui na Biblia sijui, lakini kuna Qur'an inaeleza na dua zipo. Kama usiingie chooni, mfano kuingia chooni, usiingie chooni bila dua. Kwa nini? Chooni wanakaa mashetani wabaya, majini wa kike na wa kiume. Ndio maana tukafunzwa dua, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kutokana na shetani wa kike na wa kiume, au khubuthi na khaba'ith, shetani wa kike na wa kiume ambao wanaishi katika vyoo. Haijalishi choo kisafi, choo kina marumaru, choo kina tiles, choo nini, mara mtu kinaitwa choo, basi mashetani yuko hapo. Wengine wanadhania kwamba shetani huyu yupo kwenye choo kichafu tu, cha uswahilini, hata cha uzunguni hicho. Ndio maana wazee wetu wajenga nyumba, si ndio? Choo kilikaa mwisho wa uwanja, mwisho wa ua. Choo kule unafunga safari, choo kule. Kwa nini? Waliweka mashetani mbali. Leo hii usasa tunajenga nyumba vyoo ndani, tunajenga nyumba choo chumbani. Master. Lakini usumbufu, ukinuka hapa unakunya hapa. Leo inaona mtandaoni mpaka huko Ulaya saizi, mtu ajenga choo mpaka jikoni. Yaani anapika hapa choo cha kukaa. Akibana anakaa anakunya. Sorry, sasa haja kubwa, pika nyanya ndogo, chaendelea kupika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Choo cha ndani safi ndio master, wengi tumejenga hivyo, lakini umeweka mashetani karibu. Umewavuta wewe huyu shetani huyu hapa. Unalala hapa, shetani huyu hapa. Yuko hapa. Mtihani sana wallahi. Wazee kuna akili nyingi. Nyumba huku choo mwisho wa ua kule mwisho wa uwanja ndio kuna choo, unafanya safari kwenda chooni. Walijua kwa kule unakaa mashetani wakubwa sana chooni. Khubuthi na khabaithu, shetani wa kike na wa kiume. Unakuwa ingia kwa dua moja. Lakini la pili, mwanamke anashauriwa pia afunike kichwa anapoingia chooni. Kwa nini? Huyu shetani wa chooni anashambulia. Ndio maana tunaambiwa tuingize ama tuanze kuingia kwa mguu wa kushoto. Kwa nini? Kwa nini sio kulia? Sababu wa kushoto huu ndio una nguvu zako wewe. Kwa yule shetani mkiingia tu chooni anaachia mionzi yake, anakushapiga kwa energy yake. Sasa anapotupa kombora lake la energy yake kuvamia wewe. Na madhara ya energy yake inasababisha stroke. Na watu wengi wanaamka chooni, inaonekana kukumbwa na jini huyu. Na wengi wanaamka chooni huwa hawaponi. Kwa nini? Kuna kutokana na kutokuwaiwa ama kutokana na mazingira yenyewe ya faragha, kwamba kama mtu mkute kila mwingine ashafariki, lakini mkimkuta yuko hai mfanye nini? Kuna taratibu zake nitaeleza mwishoni. Hii stroke hii na unaitibuje? Nitaeleza video namba 2 ya hii, jinsi ya kutibu stroke ya mtu alianguka chooni, alianguka wapi? Kutibu stroke ya chooni na hata ikiwa ya nje, mtu kadondoka stroke ile, tiba yake nitaelekeza ufanye nini. Kwa hiyo unatangulia chooni kwa mguu wa kushoto. Yule bwana akiachia pigo lake na nguvu zake zile ili akuvamie, anakutana na mguu wa kushoto ambao pia una nguvu, una energy zako wewe. Kwa hiyo inapigwa, inazuiwa, unaingia salama, unasaidia. Na kutoka pia anakuwa na hasira na wewe. Pia unapotoka anakushinikiza na pigo lingine. Ili akuvamie.
Sasa wana toka na mguu wa kulia, unabaki kushoto nyuma, unafuatia nyuma. Umeona hiyo? Umeanza na mguu wa kushoto, unatoka na mguu wa kulia, unabaki nyuma ya kushoto, unamalizia kutoka, ili wewe unakuwa salama. Kisha pigo lake tena energy, tena nguvu zako, energy zako ziko kushoto, pigo lake linapigwa na usababishwa kule. Unaona shughuli hiyo? Unaposoma dua maana unaongeza nguvu kwenye ile pigo lako ni upande wa kushoto. Kwa kiachia pigo linadunda. Lakini kama umeacha mguu kulia, umeacha mguu kulia, akisha pigo shehe limeingia. Limeingia. Na unapata madhara. Kwa nguvu yako ya kushoto ni muhimu sana. Na ndio maana tukaambiwa usiingie chooni kwa mguu wa kulia. Ingia na kwa mguu wa kushoto na toka kwa mguu wa kulia. Kwa kushoto utangulie chooni, uzuie mapigo ya yule shetani, sababu una nguvu nyingi ziko upande huo. Na pia unapotoka ubakie nyuma mguu wa kushoto, uzuie pigo lake la hasira unapoondoka, basi kushoto uweze kuzuia na utoke salama. Mwana siri? Lakini upande wa kushoto kwa nini Mungu alimuumba Adam? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba Adam achukue ubavu wa kushoto na sio ubavu wa kulia? Kwa nini? Kwa nini asichukue ubavu wa kulia? Lakini Mungu alimuumba nani? Sorry, Hawa alimuumba Hawa Alimuumba Hawa kutokana na ubavu wa Adam, ubavu wa mwanaume, ubavu wa kushoto. Maana ukihesabu wanasema na wataalamu mbavu kushoto zipo 17 nafikiri, kulia zipo 18. Mmoja imepungua mpaka leo. Yaani mwanaume akiumbwa mpaka leo akizaliwa, ukihesabu mbavu zake haziko sawa. Upande huu umezidi, wa kulia umezidi wa kushoto kwa ubavu mmoja. Mpaka leo wanaume tunazaliwa hivyo na mbavu pungufu upande wa kushoto. Kulia 18, kushoto 17. Kama kulia 19, kushoto 18. Lazima kushoto upungue ubavu mmoja ili tofauti na ubavu wa kulia. Mwenyezi Mungu alimuumba Hawa kutokana na ubavu wa kushoto, sababu ndio ubavu wenye nguvu, kwenye energy huku. Kwa Hawa kagaiwa energy kutoka kwetu sisi. Lakini pia kisa cha mashehe fulani, cha mashehe no, tunaambiwa pia tusile kwa mkono wa kushoto. Unajua kwa nini? Usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia ni haramu. Sababu mkono wa kushoto huu una nguvu. Unapokula mkono wa kushoto, kile chakula kile unakitia nguvu ya kushoto. Unapokula zile nguvu ni katika mwili katika njia ambayo sio sahihi, zinakuleta madhara, inaleta athari. Sawa eh? Ndio maana unapokula kwa mkono wa kulia, kuleni na kunyweni kwa mkono wa kulia. Ni agizo na Qur'ani hiyo. Ni aya. Umeelewa eh? Huu mkono una mashetani, una nguvu nzito ya kuzuia, huu mkono una nguvu mengi ambayo unayazuia kutoka kwa mashetani. Ubavu wa kushoto unapambana mkono na mguu wake kuzuia nguvu nyingi kutoka kwa mashetani. Kwa hiyo umebeba nguvu nyingi sana ambazo mashetani wanaziachia. Wale kama mkono wa kushoto ni mkono wa shetani, kama shetani anakula mkono wa kushoto. Sasa wewe ukila kushoto unakula ile nguvu mashari ambayo yamezuiwa na mkono huu na upande wa kushoto ambao umerushwa na nani? Na yule shetani ambako mkono huu kazipangua. Kwa hiyo inakuta wewe inakuletea madhara. Lakini ipo shehe mmoja Mungu amrehemu, kama shehe aliyopita kubwa, bwana mmoja alikuwa anasumbuliwa na mashetani na majini, akavua kiatu chake akawapa wale bwana, mpelekeni kiatu ya jini. Jini kapanda akasikia somo. Fika pale akaonyesha kiatu kile, akamuonyesha ile jini. Jini bwana kile kiatu, jini akakimbia, akaamka naungua anaumia, akakimbia. Na yule bwana akamwachia yule bwana, yule bwana akawa huru kamili, akawa huru kabisa. Unafikiri kiatu gani hicho shehe? Je, kiatu cha mguu gani? Liko wazi kabisa, kiatu cha mguu gani? Liko wazi kabisa hilo. Huyu shehe mwingine tena kuna watu kisa cha Sheikh Uwais Walullah radhiallahu anhu, mabwana walivamiwa, msafara wao ulivamiwa huko majangwani na majambazi, wakaambiwa wasali sala za mwisho. Ile bwana akatawasali na kwamba msaada wa Sheikh Uwais, ewe Mwenyezi Mungu, baraka ya Sheikh Uwais tunusuru na janga hili. Akatawasali kwa Sheikh Uwais kwamba kwa karama zake wako porini mbali huko. Basi huwezi kuamini, mcha Mungu, Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu tu. Alipata taarifa akiwa huko alikokuwa, basi akavua kiatu chake akakirusha kwa kelele mkubwa ile, Allah subhanahu wa ta'ala, akirusha juu angani.
Kiatu kilikwenda mpaka kule walipokuwa mabwana. Fikafika katika kundi la majambazi, kafika kinapiga pale mshindo mzito. Majambazi wote walisambaratika pale pale, wakaangamizwa. Cheki bwana, cheki vikiatu. Basi wote wakaja nacho. Majambazi wamesambaratishwa pale, wameangamizwa chali, wameangamia. Unafikiri kilikuwa kiatu cha mguu gani? Kwa hiyo shehe, ama msikilizaji wangu, mguu wa kushoto pia una nguvu nzito, upande wa kushoto kwa jumla. Hata kiatu cha mguu wa kushoto kina siri kubwa sana na kina kazi kubwa sana kiatu hiki. Takielezea kwenye darasa linalokuja la tiba mtu wa stroke, tiba mtu wa kiharusi. Hii ni darasa namba 2. Basi kwa leo niishie hapo. Usahau fuata namba 2 uone jinsi gani umuhimu wa nguvu za kushoto hizi. Na jinsi gani kiatu cha kushoto kinatumika katika tiba ya kiharusi. Jinsi gani madhara ya yule jini wa chooni akimvamia mtu na kusababisha kiharusi. Na unajinasuaje kutokana na hali hiyo. Mtu aliyekumbwa na kiharusi cha jini ya chooni huyo, unamnasuaje? Basi fuatana nami utapata tiba hizo. Taelekeza darasa linalofuata namba 2. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hebu nyasheni kelele, wewe, sheni kelele, na rekodi darasa huko. Assalamu alaikum wabarakatuh Sheikh. Kwema Sheikh. Baada ya jioni mmeshindaje? Nawajia na zawadi nyingine hii ya siri ya nguvu zilizopo kushotoni kwako. Siri ya nguvu zilizopo kushotoni kwako. Mwanadamu ana nguvu. Miili yetu hii ina umeme. Miili yetu ina siri ya umeme. Inaita energy. Kwa hiyo na nguvu kubwa inaweza kupambana na viumbe wa ulimwengu usioonekana ipo kushotoni. Nguvu yako kubwa wewe, energy yako ipo sana upande wa kushotoni huko. Huko ndio mtambo, ndio ni jikoni inakozalishwa nguvu yako wewe. Sasa nguvu yako hii kwa nini kushotoni? Tuangalie mifano ifuatayo. Vitabu vya dini vinasema, hasa kuna Qur'an nafikiri na sijui na Biblia sijui, lakini kuna Qur'an inaeleza na dua zipo. Kama usiingie chooni, mfano kuingia chooni, usiingie chooni bila dua. Kwa nini? Chooni wanakaa mashetani wabaya, majini wa kike na wa kiume. Ndio maana tukafunzwa dua, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kutokana na shetani wa kike na wa kiume, au khubuth na khaba'ith, shetani wa kike na wa kiume ambao wanaishi katika vyoo. Haijalishi choo kisafi, choo kina marumaru, choo kina tiles, choo nini, mara mtu inaitwa choo, basi mashetani yuko hapo. Wana wengine wanadhania kwamba shetani huyu yupo kwenye choo kichafu tu, cha uswahilini, hata cha uzunguni hicho. Ndio maana wazee wetu wajenga nyumba, si ndio? Choo kilikaa mwisho wa uwanja, mwisho wa ua. Choo kule unafunga safari, choo kule. Kwa nini? Waliweka mashetani mbali. Leo hii usasa tunajenga nyumba vyoo ndani, tunajenga nyumba choo chumbani. Master. Taki usumbufu, ukinuka hapo na kunya hapa. Leo inaona mtandaoni mpaka huko Ulaya saizi, mtu anajenga choo mpaka jikoni. Yaani anapika hapa choo cha kukaa. Akibana anakaa anakunya. Sorry, sasa haja kubwa, pika nyanya ndogo, chaendelea kupika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Choo cha ndani safi ndio master, wengi tumejenga hivyo, lakini umeweka mashetani karibu. Umewavuta wewe huyu shetani huyu hapa. Unalala hapa, shetani huyu hapa. Yuko hapa. Mtihani sana wallahi. Wazee kuna akili nyingi. Nyumba huku choo mwisho wa ua kule mwisho wa uwanja ndio kuna choo, unafanya safari kwenda chooni. Walijua kwa kule na kama shetani wakubwa sana chooni. Khubuthi na khabaithu, shetani wa kike na wa kiume. Unakuwa ingia kwa dua moja. Lakini la pili, mwanamke anashauriwa pia afunike kichwa anapoingia chooni. Kwa nini?
Huyu shetani wa chooni anashambulia. Ndio maana tunaambiwa tuingize ama tuanze kuingia kwa mguu wa kushoto. Kwa nini? Kwa nini sio kulia? Sababu wa kushoto huu ndio una nguvu zako wewe. Kwa yule shetani mkiingia tu chooni anaachia mionzi yake, anakushapiga kwa energy yake. Sasa anapotupa kombora lake la energy yake ya kuvamia wewe. Na madhara ya energy yake inasababisha stroke. Na watu wengi wanaamka chooni inatokana kukumbwa na jini huyu. Na wengi wanaamka chooni huwa hawaponi. Kwa nini? Kuna kutokana na kutokuwaiwa ama kutokana na mazingira yenyewe ya faragha, kwamba kama mtu mkute kila mwingine ashafariki, lakini mkimkuta yuko hai mfanye nini? Kuna taratibu zake nitaeleza mwishoni. Hii stroke hii na unaitibuje? Nitaeleza video namba 2 ya hii, jinsi ya kutibu stroke ya mtu anaanguka chooni, anaanguka wapi? Kutibu stroke ya chooni na hata ikiwa ya nje, mtu kadondoka stroke ile, tiba yake nitaelekeza ufanye nini. Kwa hiyo unatangulia chooni kwa mguu wa kushoto. Yule bwana akiachia pigo lake na nguvu zake zile ili akuvamie, anakutana na mguu wa kushoto ambao pia una nguvu, una energy zako wewe. Kwa hiyo inapigwa, inazuiwa, unaingia salama, unaisaidia. Na kutoka pia anakuwa na hasira na wewe pia, unapotoka na anakushinikiza na pigo lingine ili akuvamie. Sasa ndio maana unatoka na mguu wa kulia, unabaki kushoto, kushoto nyuma, unafuatia nyuma. Umeona hiyo? Umeanza na mguu wa kushoto, unatoka na mguu wa kulia, unabaki nyuma ya kushoto, unamalizia kutoka, ili wewe unakuwa salama. Kisha pigo lake tena energy, tena nguvu zako, energy zako ziko kushoto, pigo lake linapigwa na usababishwa kule. Unaona shughuli hiyo? Unaposoma dua maana unaongeza nguvu kwenye ile pigo lako ni upande wa kushoto. Kwa kiachia pigo linadunda. Lakini kama umeacha mguu kulia, ndugu yangu, umeacha mguu wa kulia, akisha pigo shehe limeingia. Limeingia. Na unapata madhara. Kwa nguvu yako ya kushoto ni muhimu sana. Na ndio maana tukaambiwa usiingie chooni kwa mguu wa kulia. Ingia na kwa mguu wa kushoto na toka kwa mguu wa kulia. Kwa kushoto utangulie chooni, uzuie mapigo ya yule shetani, sababu una nguvu nyingi ziko upande huo. Na pia unapotoka ubakie nyuma mguu wa kushoto, uzuie pigo lake la hasira unapoondoka, basi kushoto uweze kuzuia na utoke salama. Umeona siri hiyo? Lakini upande wa kushoto, kwa nini Mungu alimuumba Adam? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba Adam achukue ubavu wa kushoto na sio ubavu wa kulia? Kwa nini? Kwa nini asichukue ubavu wa kulia? Lakini Mungu alimuumba nani? Sorry, Hawa, alimuumba Hawa. Alimuumba Hawa kutokana na ubavu wa Adam, ubavu wa mwanaume, ubavu wa kushoto. Maana ukihesabu wanasema na wataalamu, mbavu kushoto zipo 17 nafikiri, kulia zipo 18. Mmoja imepungua mpaka leo. Yaani mwanaume akiumbwa mpaka leo akizaliwa, ukihesabu mbavu zake haziko sawa. Upande huu umezidi, wa kulia umezidi wa kushoto kwa ubavu mmoja. Mpaka leo wanaume tunazaliwa hivyo na mbavu pungufu upande wa kushoto. Kulia 18, kushoto 17. Kama kulia 19, kushoto 18. Lazima kushoto upungue ubavu mmoja ili tofauti na ubavu wa kulia. Mwenyezi Mungu alimuumba Hawa kutokana na ubavu wa kushoto, sababu ndio ubavu wenye nguvu, kwenye energy huku. Kwa Hawa kagaiwa energy kutoka kwetu sisi. Lakini pia kisa cha mashehe fulani, cha mashehe no, tunaambiwa pia tusile kwa mkono wa kushoto. Unajua kwa nini? Usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia ni haramu. Sababu mkono wa kushoto huu una nguvu. Unapokula mkono wa kushoto, kile chakula kile unakitia nguvu ya kushoto. Unapokula zile nguvu zinaingia katika mwili katika njia ambayo sio sahihi, zinakuleta madhara, inaleta athari. Sawa eh? Ndio maana naomba kula kwa mkono wa kulia. Kuleni na kunyweni kwa mkono wa kulia. Ni agizo na Qur'ani hiyo. Ni aya. Umeelewa eh? Huu mkono una mashetani, una nguvu nzito ya kuzuia, huu mkono una nguvu mengi ambayo unayazuia kutoka kwa mashetani. Ubavu wa kushoto huu unapambana mkono na mguu wake kuzuia nguvu nyingi kutoka kwa mashetani. Kwa hiyo umebeba nguvu nyingi sana ambazo mashetani wanaziachia. Wale kama mkono wa kushoto ni mkono wa shetani, kama shetani anakula mkono wa kushoto. Sasa wewe ukila kushoto unakula yale manguvu mashari ambayo yamezuiwa na mkono huu na upande wa kushoto ambao umerushwa na nani? Na yule shetani ambako mkono huu kazipangua. Kwa hiyo inakuta wewe inakuletea madhara.
Lakini ipo shehe mmoja, Mungu amrehemu, kama shehe aliyopita kubwa, bwana mmoja alikuwa anasumbuliwa na mashetani na majini, akavua kiatu chake akawapa wale mabwana, mpelekeni kiatu ya jini. Jini kapanda akasikia somo, fika pale akaonyesha kiatu kile, akamuonyesha ile jini. Jini bwana kile kiatu, jini akakimbia, akaamka naungua anaumia, akakimbia na ile bwana akamwachia ile bwana, ile bwana akawa huru kamili, akawa huru kabisa. Unafikiri kiatu gani hicho shehe? Je, kiatu cha mguu gani? Liko wazi kabisa, kiatu cha mguu gani? Liko wazi kabisa hilo. Huyu shehe mwingine tena, kuna watu kisa cha Sheikh Uwais Walullah radhiallahu anhu, mabwana walivamiwa, msafara wao ulivamiwa huko majangwani na majambazi, wakaambiwa wasali sala za mwisho. Ile bwana akatawasali na kwamba msaada wa Sheikh Uwais, ewe Mwenyezi Mungu, baraka ya Sheikh Uwais tunusuru na janga hili. Akatawasali kwa Sheikh Uwais kwamba kwa karama zake wako porini mbali huko. Basi huwezi kuamini mcha Mungu, Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu tu. Alipata taarifa akiwa huko alikokuwa, basi akavua kiatu chake akakirusha kwa kelele mkubwa ile, Allah subhanahu wa ta'ala, akirusha juu viangani. Kiatu kilikwenda mpaka kule walipokuwa mabwana. Fika mpaka katika kundi la majambazi, kafika kinapiga pale mshindo mzito. Majambazi wote walisambaratika pale pale, wakaangamizwa. Cheki bwana, cheki vikiatu. Basi wote wakaja nacho. Majambazi wamesambaratishwa pale, wameangamizwa chali, wameangamia. Unafikiri kilikuwa kiatu cha mguu gani? Kwa hiyo shehe ama msikilizaji wangu, mguu wa kushoto pia una nguvu nzito, upande wa kushoto kwa jumla. Hata kiatu cha mguu wa kushoto kina siri kubwa sana na kina kazi kubwa sana kiatu hiki. Nitakielezea kwenye darasa linalokuja la tiba mtu wa stroke, tiba mtu wa kiharusi. Hii ni darasa namba 2. Basi kwa leo niishie hapo. Usahau fuata namba 2 uone jinsi gani umuhimu wa nguvu za kushoto hizi. Na jinsi gani kiatu cha kushoto kinatumika katika tiba ya kiharusi. Jinsi gani madhara ya yule jini wa chooni akimvamia mtu na kusababisha kiharusi. Na unajinasuaje kutokana na hali hiyo. Mtu aliyekumbwa na kiharusi cha jini ya chooni huyo, unamnasuaje? Basi fuatana nami utapata tiba hizo. Taelekeza darasa linalofuata namba 2. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.